Akizungumza jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema tatizo hilo limeendelea kuwepo kutokana na baadhi ya wazazi au walezi kushindwa kuchukua hatua madhubuti kupinga tatizo la mimba na ndoa za utotoni.
Nataka nirudi kwa jamii, wazazi, walezi. Wamechukua hatua gani za kuhakikisha tunatokomeza ndoa na mimba za utotoni kwa wasichana wetu? Kwa hiyo sisi kama serikali tutachukua jitihada, kwa sababu mimba za utotoni katika umri huu haziwezi kukubalika hata siku moja, kwa sababu zinaambatana na matatizo ya kiafya, kiuchumi na kijamii.
Mkoa wa Tabora umetajwa kuongoza kwa mimba na ndoa za utotoni, huku changamoto mbalimbali zikionekana kwa kabili wasichana, ambapo takwimu zimeonyesha asilimia 49 ya ukatili wa kijinsia hufanyika majumbani.
Njia pekee ni elimu, lakini elimu kuna wale wa chini ambao hawajafikia umri na walikosa nafasi za kujiendeleza. Je, serikali inawafanyaje hao? Kwa serikali ya sasa hivi nafikiri itawatafuta, na kwa kuwatumia wadau kama sisi na watu mbalimbali, nafikiri ndio wataweza kuwafikia. Ni shida kuwapata wao kama wao wakuwa ofisini.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Takwimu ya Taifa, Dr. Albina Chuwa, ameeleza madhara ya takwimu ilivyo kwa maendeleo ya nchi, ambapo chanzo cha uwepo wa tatizo la mimba na ndoa za utotoni ni mila potofu. Huku kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Florence Mwanri amesema ni vyema jitihada zifanyike kwa kuunganisha nguvu kwa pamoja ili kumsaidia mtoto wa kike katika maisha yake baadaye.
Sheria yetu imetungwa, inangojwa tu saini ya Mheshimiwa Rais. Hatutaki kuona hii asilimia 23 ya watoto wetu wa kike ya kupata mimba, wache wasome, wamalize. Na tunazungumza uchumi wa viwanda, tutakwendaje hasa kama watoto wetu wa kike hawatapata elimu ya kutosha?
Sasa tunapozungumzia ujuzi, tunazungumzia ujuzi wa jinsia zote, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Lakini kwa upande wetu hatujafanya vizuri kwenye masuala ya kuendeleza jinsia ya kike.
Mtazamaji, licha ya takwimu kuonyesha kwamba mkoa wa Tabora unaongoza kwa tatizo la mimba za utotoni, lakini jiji la Dar es Salaam limeonekana kufanya vizuri, idadi ya watoto wa kike wanaopata mimba za utotoni kuonekana kuwa ni chini sana, ikifuatiwa na mkoa wa Kilimanjaro. Na hii ni kutokana na pengine wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na madhara ya mimba za utotoni. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.